NM Bank, tuko upande wako.
Kwamba mimi nimekuwa katibu wa wilaya Chato toka mwaka 2012, nimehamia Tarime mwaka 2017. Nimeweza kuishi naye akiwa waziri na akiwa mbunge. Mimi naamini tulipokuwa tunafanya naye kazi alikuwa ni mpendo, mtu ambaye alikuwa anajifunza kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo namkumbuka vizuri kwa kazi kubwa tulizokuwa tunazifanya. Kazi kubwa anayokumbuka kwake ni kwamba alikuwa akikupa maelekezo, mkishakubaliana yale maelekezo lazima yatekelezeke. Lakini vile vile alikuwa ni mtu wa kujali muda. Mkikubaliana kwamba tukutane saa 2, saa 2 kasorobo ameshafika, kuhakikisha kwamba kazi yake inakwenda sahihi.
Katika nchi hii yeye hakuonyesha mara nyingine hata kwamba ni dhehebu gani. Ninamkumbukia jambo ambalo alitupa heshima sisi viongozi wa kanisa katika awamu hii, katika awamu ya kwanza na katika awamu hii ya pili.
Tutabarikiwa sana.
Huyu Rais Magufuli ambaye tumekuja kuomboleza kwa ajili yake, binafsi mtamkumbukia namna ambavyo ametupa heshima sisi viongozi wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali.
Lakini pia napenda
Nchi nzima tunaona miradi imefanyika kwa ukubwa sana, lakini ikiwa ni pamoja na Mara. Ukiangalia kwa mfano kama Musoma hapa kwetu, kwa maana ya Mara, hospitali kubwa ya Musoma karibu miaka 40, hospitali ile kubwa kabisa ya kwangu ikiwa kimsingi ilikuwa imekaa muda mrefu sana, lakini kwa sasa inafanya kazi na wataalamu wapya kwa muda wa miaka 5 tu. Kwa niseme tu kwamba pamoja na mambo mengi, hata nyinyi waandishi wa habari mnafahamu amefanya rais wetu kwa muda wa kipindi chake.
Ikiwa ni pamoja na hospitali ya Kongo Musoma. Ile hospitali toka enzi za uhuru ilikuwa haifanyi kazi vizuri, lakini kwa sasa inafanya kazi vizuri. Itawasaidia wananchi wa Tarime, Serengeti na maeneo mengine, ile walivyokuwa wakipata shida kwa mfano ya kiafya waende Bugando, kwa sasa wataenda hapa Musoma na watapata huduma. Ni mambo makubwa ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya. Kwa mfano hizi shule za sekondari, shule kongwe, amefanya ukarabati. Nafikiri watu tunaona shule zimependeza.
Na Tarime tumejua tuna rais yupo, sababu sasa hivi kama barabara zimeanza kulimwa, kutaka kuwekwa lami, kwa mfano barabara ambayo inazunguka soko ambayo inatarajiwa kujengwa, barabara inayozunguka uwanja wa mpira Sabasaba maarufu shamba la bibi. Lakini pia huduma kwa mfano hospitali ya rufaa Musoma tumekuwa tunao hospitali ya Kongo sasa hivi imeshakamilika, sasa hivi hatufati rufaa, tufati Mwanza, ni pale pale Musoma unaenda tibiwa. Lakini Mheshimiwa Rais namkumbuka kwa daraja ya Mto Mara, ulikuwa ukipita zamani kuna mambo yanasema koko koko tangia nchi ipate uhuru, lakini Mheshimiwa Rais ameleta pale pesa ya kutosha.
Kusaidia na pia kwa kipindi hiki pia kwenye mkoa wetu wa Mara ameweza kusaidia kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ile ya mkoa ambayo imesemekana ile ni hospitali ya rufaa. Ina maana ni mojawapo ya kuweza kuangalia kwamba watu wangu hao upande wa afya niweze kuimarisha na waweze kupata huduma bora.